Ile kidogo nionyeshe kama vile unapigiwa simu afu unaumwa jino afu huwezi kupokea.
Anakuwa na matatizo.
Bado.
Akiumwa mkono
Akimwa mkono inakuwaje?
asarakuwa aendi toilet.
Apokee.
Atakwenda. Pia tuko na Chad Talent, hawa wote ni comedian. Wanasema comedian sasa hivi wanakuwa very smart. Tofauti na ile comedian ya zamani.
Yes.
Tofauti yake ni nini?
Wengine walisema maensa pia. Ila mimi huwa siwasikilizi.
Huo wasikilizi. Unaamini wewe ni handsome?
Amna.
Wa kawaida tu.
Uongo tu.
Mbona
Uongo.
Watu wakiamua kukuzushia wanakuzushia.
unajichukulia poa?
Kitu sio cha kweli wanakubambika.
Ile mentality ya kusema comedian wote wanakuwa na machafu machafu matambara tambara, yani mtu huwezi kumchekesha eti mpaka upake pake masizi usoni.
Hiyo sasa ndo haipo sasa hivi. Hatujafika kwenye uensa ila tupo katikati.
Saizi tumefikia hatua tunasisitiza vitu sahihi. Kama ile concept ya kwamba ukilewa,
Usichati.
Usichati.
kwa mfano mtaalamu umesema unaitwa?
Naitwa Hamza Mboa Scorpion.
Ishia kwenye majina tu.
Mm.
Achana na AK. Unaitwa Hamza?
Mboa.
Taja vizuri kidogo, unaweza ukachanganya watu. Hamza?
Mboa.
Sasa ukiwa umelewa kuandika tu hilo jina muda wowote unaweza ukajitafsirisha vibaya.
Jina. Bora awe anajitambulisha jina moja sasa.
Jite Hamza tu.
Kwa bora anajiita Hamza tu.
Kwa sababu hilo ukiwa umelewa sio kuchati tu, hata kuliongea.
Inaweza kuleta shida.
Anaweza kaleta shida. Tasnia inakwenda vipi sasa hivi? Mko wengi sana stand up comedy na kila mtu anatafuta namna ya kuja kivyake.
Kabisa.
TX Dula.
Tumefika pazuri, tumefika pazuri na mfano mzuri pia ni mimi. Kwanza ni moja kati ya Watanzania wachache kwa mwaka huu 2024 walofuturu au walopata iftar Ikulu. Sasa msipolizungumzia hili nitawashangaa. Alafu pia mimi ni comedian. Unajua mchekeshaji kuitwa Ikulu sio jambo dogo, alafu ukiangalia ni kizazi hichi kipya. Tuna almost miaka miwili mitatu.
Na ukakutana na watu maarufu Ikulu.
Kabisa.
Aliyemkaribisha anajuta.
Halo.
Kwa hiyo pale Ikulu tulidiscuss mambo mengi kidogo. Nikawaza nikitoka Ikulu si nije Bongo FM, lakini nikasema ngoja nimalizane na Ikulu, alafu nikija nitazungumzia sasa feedback za kule
Hivi chaji yako uliipata Ikulu?
Ikulu. Bwana, kwanza nimetoka kufuturu, nimefika nyumbani kumbe nimesahau chaja. Nafuata chaja, nafika nayo nyumbani nikagundua nimesahau cover.
Ai.
Nimefuata cover, narudi nyumbani nimesahau kipindi cha kutolea line, nikasema nikirudi huko wataona na watania. Kwa mimi kwenye comedy tumefika sehemu nzuri. Mimi nilikuwaga kwa mfano kiongozi hapa, anajiita mtangazaji, sio anajiita, anastahili pia,
Bora Afrika. Sio kwamba najiita, niko na hizo tuzo nyingi.
Anasema.
kabisa.
Afrika nimebeba nyingi, Tanzania hapa nimebeba nyingi. Kwa hiyo sio kwamba najiita, lakini ni vitu ambavyo navyo tayari.
Kabisa. Kabisa.
TX Dula.
Mimi nimeanza kumwangalia kitambo, ushanielewa? Kuja kuona anatumia muda wake labda kuandika comment inakuwaga faraja sana kwa sisi comedians, ushanielewa?
Okay.
Sio jambo dogo kiasi kwamba tunafanya kazi kubwa.
Kubwa kwelikweli.
Mtu ambaye Afrika Mashariki na Kati inamtambua, anakutambua. Kwao ni fursa.
Ni kitu
Ukiacha
Mimi ni moja kati ya watu wanaofuatilia vizuri sana, wewe pamoja na mwenzako.
kikubwa sana.
Na niliwafollow bwana mdogo mpaka mara ya kwanza nilivyo DM.
Lakini
Yes, wewe si baada ya kumfollow, kucomment, ulini DM.
Yes, mi nilidm kushukuru kwanza kwa sababu ujue unamwangalia mtu kwa miaka toka mdogo unakuwa, yani
Na sema bro ni wewe kweli au na unaota?
kabisa.
hata ile ndoto ya kufika studio hauna, unasikiliza watu wanakula mboko huko.
Yeah.
na leo tunategemea kwamba
Kwa
Na hiyo ni kwa sababu ya kazi yenu nzuri, mnafanya kazi nzuri sana sana sana
yeah.
yeah.
sana.
Kwa upande wako Chad, pengine hii inaweza ikawa ni chachu kwako. Tuambie experience yako wewe na TX Dula.
Experience ni kawaida, yani ni vile mnakutana na watu mnafanya kazi zinazofanana, lakini pia mnafuata misingi ambayo inaendana, mnaweza kufanya kazi nzuri na zikawafikia watu kirahisi. Kwa hiyo experience ni hiyo tu ya kuwa tunaelewana kwenye baadhi ya maelekezo, hata kama tunapishana ni madogo sana ya kuwekana sawa. Kwa hiyo experience nilionayo ni nzuri na tunashare vizuri tu experience, tuko sawa, tunafanya kazi zinaenda kama kawaida.
Idea ya ukilewa usichati Hivi ilianzia wapi? Maana naona imekuja kama crew, haijaja kwa mtu mmoja. Hii ilianzia wapi?
Mimi nimeanza kusikia idea kutoka kwa Dula TX. Au na pia?
Si ni content huwa tuna sana sana, mimi huwa naaminia sana kichwa cha Dula kwa kumodify. Yani unaweza ukampa kitu kidogo, yeye akakifanya ikawa kikubwa mara mbili, au kinaweza kikawa hakina maana nzuri, lakini ukishampa yeye anafanya kinakuwa kina maana nzuri. Kwa hiyo ni story na yeye ndo alianzisha. Ni kama katazo yeye anasemaga, unaweza ukawaambia katazo ambalo
Ni kama katazo. Tulikuwa tunapiga story inside. Tulikuwa tunapiga story, tulikuwa niko mimi na Chadi na mtumishi. Tulikuwa tunatoka kula. Tukasema bwana, mimi nikawa nawaambia oya, kuna vitu ukiwa umelewa unajua sio rahisi kuandika.
Kuandika.
Kwa hiyo nikaanza nikasema kwa mfano umefiwa. Sasa kuandika neno nimefiwa.
Kwa nini unawaza vitu vigumu hivyo?
Changamoto.
Si ndio, ndo najiuliza yani, kwa sababu ni kitu ambacho mtu ni rahisi kutoa taarifa. Ushanifahamu kwamba umefiwa, maana msiba wengi tunapata. Sasa kutoa taarifa kwa watu bwana nimefiwa sio kitu kidogo ukiwa umelewa. Muda wote unakosea. Kuna herufi unazikosea na ukikosea unazidi kukosea. Watu wanakuuliza na nani? Na mwanangu yupi? Yule bouncer bouncer. Sasa mtu anaanza kuconnect dot ulivyokosea na unavyoendelea kujibu ni muda wote kwamba unajivunjia heshima. Kwa hiyo tulianza hivyo kama masiara. Tukatafuta neno lingine ilikuwa ni nini?
Baba mwenye nyumba anakuambia umepandisha kodi ghafla, kuna nini?
Kuna nini? Sasa kuandika neno kuna nini ukiwa umelewa.
Unamtumia message. Bro anacheka. Makosa sema watu wanafikiria sijui, lakini makosa ni kwenye kukosea message unaweza kukosea.
Yeah.
Kuna nini unaweza kuandika kana nini. Makosa ni hapo kwenye kukosea.
Makosa ni mengi.
Na ndio hayo ninayosisitiza.
Au unaweza ukawa unauza supu ya mapupu. Sasa kusema nauza mapupu
Ukiwa umelewa.
Na umelewa.
Au umetoka Moshi umebeba zako mikungu ya ndizi umekuja da. Sasa unawatumia message marafiki, jamani anayetaka ndizi afike home nimpe mkungu hapa.
Mkungu wa ndizi.
Sasa kuandika mkungu wa ndizi ukiwa umelewa.
Mkungu wa ndizi.
Kwa hiyo ni katazo kama anavyosema kamkubwa.
Kwa hiyo ilianza hivyo, ilianza kwenye story. Kutoka kwenye story mimi nikatoa clip almost mbili za kuzungumzia hivyo.
Okay.
Nimetoa clip mbili lakini tukaja tukatoa nyimbo ile. Hebu ichape kidogo inasema.
Ukilewa ati, yani una lengo zuri la kutoa taarifa kwamba mwenzenu mimi nimefiwa. Kwa hiyo tukachapa hiyo.
Baada ya hapo akatupigia simu nani mshikaji mmoja anaitwa Dakota wa Singeli. Ushanielewa? Akasema mwanangu hii idea Dakota.
Huyo Hamisi Dakota mtangazaji au mwingine? Okay.
Akasema hii ngoma hii idea kali. Ushanifahamu? Kwa hiyo tuifanyie nini? Ngoma ndo likatoka sasa li nyimbo ile Ukilewa Usichati. Na kwenye Ukilewa Usichati kwa sababu mtaalamu anaweza kuimba, tukasema achape naye verse yake.
Huyo ni mtaalamu.
Kwenye Singeli ilikuwa inapigwaje ile?
Nimetoka sokoni kununua zawadi ya mkungu wa ndizi, nikapita kwa Hasani, si mnajua mwanangu yule mlevi, sinkalewa nikatuma meseji kwa wana, kama kuna mtu anataka ndizi aje hapa nimpe mkungu. Badala ya kuandika mkungu nilichoandika najua mwenyewe.
Kwa hiyo mkatoa na mkaingia studio mkatoa na singeli.
Yes, na video pia ipo.
Mnafanya vizuri sana.
Kabisa.
Nafikiri hapo baadaye DJ 6 atatupigia ngoma ya Ukilewa Usichati.
Kabisa.
Na kuna moja pia uliwahi kuzungumzia watu wanavyoharibu nyimbo za Injili.
Yeah.
Rose Muhando kaimba vizuri. Unaweza kukumbuka ile moja kati ya clip ambayo ilinivutia mno.
Yeah, mimi nilikuwa na pia sisi tunaendelea tu kukumbusha watu kuwa sawa, kwa sababu tunapofanya content za comedy tunajaribu kuweka watu sawa sehemu ambapo wanakosea, lakini pia unajua wengi wanafikiriaga labda ukiisha kuwa kioo cha jamii watu wakuangalie wewe, lakini watu wanatakiwa wajiangalie wao kupitia sisi.
Ndio. Kabisa.
Ndo kawaida ya kioo cha jamii. Kwa hiyo mimi niliona vijana wengi wa makanisani Wanapishanisha vitu. Nyimbo ni rahisi tu, inaimbwa kawaida, lakini anajaribu kuweka mambo mengi.
Mm.
Tena wakikuta sasa wakiona wadada wapya mbele pale kanisani, mambo yanakuwa mengi.
Mhm. Ehe.
Amejibu maombi. Nyimbo inaimbwa tu hivyo vizuri safi.
Nimeimba vizuri kweli kweli.
Lakini anapoweka manjonjo nyimbo inakuwa ndefu, yani hata kufuatiliza unashindwa.
Mhm.
Ameja
Wow.
Kwa vitu vinakuwa vingi. Vitu vinakuwa vingi mpaka watu wanakosa upako kama kawaida wanavyosemaga.
Hadi Mungu analikosea Mungu.
Maungu, Mungu anakuwa maungu.
Mangu.
Maungu angalaye kuna inakuwa Ishu ya kusema Mungu angalie kunena kwangu na unisikie sauti ya kilio changu.
Mm. Mm.
Sasa inakuwa maungu angala i.
Mm.
Yani vitu vinakuwa vingi ya.
Lakini pia una kipaji ya kuimba pia.
Sana sana sana.
Ana sauti nzuri sana.
Sijui kwamba unajua hilo na umewahi kwenda studio kwa ajili ya kufanya ngoma yako mwenyewe.
Ya, mi sasa hivi imekuwa nikiimba nyimbo serious, bro ananicheka.
Akiimba serious anachekesha.
Kweli?
Ananiambia nakuwa kama nimechanganyikiwa, lakini
Akichekesha anakuwa serious.
Asa utamharibia
before
Mhm.
kibiashara. Utamtoa kwenye reli.
Before.
Huyu hapa ukiingia YouTube andika Chad Talent, sawa?
Yeah.
Mm.
Zinakuja nyimbo ambazo alikuwa serious.
Mm.
Inaweza kana ni mapenzi, sio unanielewa?
Hapo nafanya.
Za kanisani.
Za kanisani, sio za nini, mpaka gospel.
Ah.
Ila tunajaribu kuangalia njia ipi inakuwa inatoa.
Ah.
Umeshanifahamu? Yaani unajua Tanzania, sawa, ukiona unapewa sikio sehemu fulani, basi inatakiwa uendelee kuongelea
Mhm.
Stick hapa.
huko.
Okay.
Kwa mimi pia inawezekana ndo nasababishaga asitoe ngoma
Mm.
serious.
serious, kwa sababu namuelekeza kabisa watu wanatuzingatia upande
Mm.
Huku
huu. Mimi ni moja kati ya watu ambao naamini sana uwezo wake wa kuimba.
Ah, okay.
Yaani sauti kiuhalisia, hata akianza kuimba kuna namna hata hivyo yani akiimba chochote sawa, hata akisema tu si, unasikia nywele kama zinasimama hivi.
Nyimbo za kipumbavu lakini.
Kuna namna sauti
Yuko vizuri.
Yeah.
inateka hisia. Sasa ugumu upo kwenye kwenda serious. Kwenda serious inatakiwa ajitengeneze.
Na inawezekana pia hata mapokeo ya wasikilizaji wanaweza wasimuelewe vile vile.
watu wasiamini kwamba
Mlishawahi kunena kwa lugha kwenye comedy?
Kunena kwa lugha. Kuna video nadhani baada ya siku mbili. Zipo.
Za kunena kwa lugha.
Tumeongea mpaka
Hasa ile lugha huwezi ukaiweka, huwa haieleweki.
kabisa.
Hebu tufanyie kidogo tuisikie hiyo isieleweke.
Ile ni uwaga ni upako unakuja. Yaani automatically unakuta unasema vitu ambavyo
Kwa ni exclusive, tusitegemee within.
Inatakiwa waanze na vipambio labda kama
labda mnaanzisha vitu vinaanza.
Okay, mimi swali langu moja linaenda kwa wote, kama labda na atalijibu moja it is okay. Mimi nawafuatilia sana na kila siku mnaweza kuwa mnapandisha video clip mbili, na kwa navyoona akili ambayo inatumika kumfanya mtu afurahi zaidi, na napata mashaka mnawezaje kuwa na hiyo consistency kwamba kila siku mwe mnapandisha kazi mpya.
Vitu vizuri na vinapandishwa ni vizuri.
Yes, ni vizuri sana. Yaani unakaa, kuna moja niliona ile watu wanajadiliana kwamba kuna mtu anamtafuta lakini simu hapatikani. Sasa TX Dula yeye anaigiza kama chizi amechanganyikiwa. Kwa hiyo wale jamaa wanaenda wanamwambia bwana, sisi tumechanganyikiwa sana, mtu hapatikani. Kwa hiyo akaanza kuwashangaa kwamba yani mnawezaje brother?
Nadhani kwanza ni kuangalia uhalisia. Na ndio maana sisi content zetu zote ukipita ni lazima tu unakuwa unaona kuna uhalisia. Yaani kuna namna kama hiyo unayosema. Mimi ni chizi, sawa?
Ndio.
Changanyikiwa.
Eti watu wanakuja kuniomba ushauri. Kwa mimi ndo nawashangaa jamani, pamoja na kuchanganyikiwa bado mnashindwa kuniacha.
Bado mnaniomba ushauri.
Yani si tumekosea hapa, kuna mtu tunamtafuta. Tunaomba utuelekeze au tuwazime simu yako tumpigie, kuna jambo.
Sasa si ndio hicho, yani chizi nianze kusolve matatizo ya watu
Watu
Watu ambao
wenye akili timamu.
wazima.
wazima.
Nini maana ya mimi kuchanganyikiwa?
Mbona mnatuonea?
Na kuna clip moja hadi mimi niliposti kwangu kutoka kwako. Yaani umeanza kumwambia sijui ni mpenzi wako si mke wako, akwambie nini ambacho anakikosa kwako. Eh? Yaani anaanza anataka tu kwanza kusema au kabisa.
Si unajua kuna ile ndo kama hiyo.
Wazo likuja
Yeah.
Ni uhalisia.
kabisa.
Kuna muda inawezekana ukiwa kama mtoto wa kiume unavumiliwa. Ushaelewa?
Ndio.
Lakini sasa pamoja na kuvumiliwa unajisahau. Kwamba niambie ni nini ushai kukosa kwangu?
Unataka uonyeshe umwamba. Vipo.
Kumbe vipo.
Anaanza kusimulia.
Anapoanza kutaka kusema ndo unakumbuka sasa, kuna vitu sikamilishi.
Nakumbuka kweli.
Itabidi
Kuona
Ase.
nikamilishe.
kama vipo acha tu.
Acha.
Unataka kuendelea. Na ile ambayo uliwahi kusema na mara nyingi unasema kwamba wewe ukitoa ahadi zako ukiwa umelewa kuache.
Watu wakuache
Hiyo ni uhalisia.
kabisa.
Mtu akiwa kalewa muda wote anakupa jimbo.
Kwani Dula unakunywa?
Madam, kesho mimi?
Unakunywa kwanza? Unakunywa?
Mimi sinywi.
Hebu tupe clip kidogo.
Na Chidi unakunywa?
Hapana.
Hamna nikunywa. Kwa sababu kwa nini mnaweka uhalisia ukilewa na hamjawahi kunywa?
Tunaona yani vitu vipo wazi kwa sababu kama hiyo issue ya kulewa kuna muda anakuahidi, muahidi madam.
Mazingira.
Si ndio kwamba kesho 12 tukutane Ikulu.
Hebu mwaidi hapo.
Kumbe hafanyi kazi pale.
Asubuhi sasa unapigiwa, ulimwambia kwenye interview madam afike Ikulu.
Asubuhi ndo anashangaa. Kwa hiyo nikasema mimi.
Ndio.
Ukasema kwamba pale Ikulu wote unawaweza, yani hakuna mkubwa pale zaidi yako.
Kwa hiyo nikasema mimi na mama hivi.
Ulisema wewe na mama hivi na pale wewe ushaingia sana. Sema ulikuwa unaingiaga kimya kimya.
Mara ngapi nilimwambia nikilewa?
Niache.
Mimi kuna moja niliona ile ya washikaji wameenda kufanya video airport.
Yaani
Na uliwaambia wakati umelewa kwamba pale airport yani manager yule fresh wafike na vifaa vyao. Kwa imagine watu wamefunga safari zao, wako na wale video vixen, dancers, director, watu wa light nini.
ndio wako airport ya.
Dula ndo anapigiwa simu sasa kwamba bana, si tayari tuko zetu hapa airport, tupe mwongozo sasa hivi.
Tupe mwongozo tuongee na nani? Kwa nikasema nimesoma na mapilot.
Mna maisha yenu, ukiacha mbali kwenye kazi ya sanaa, mna familia? Dula umeoa?
Sijabahatika bado kuoa.
Una demu?
Hiyo nazungumzia kila siku.
Kila siku.
Ukiwa mwanaume kukosa mpenzi hilo ni tatizo.
Tatizo.
Wangapi?
Yaani haijalishi umeachwa au
Na umeachika.
Au hujapata.
umefanyaje, lakini hakikisha kila mara unakuwa na mpenzi.
Unao wangapi sasa? Unao wangapi?
Sasa mpenzi lazima awe mmoja.
Si kuna huyu anaweza akakuacha leo, unakaa siku mbili unatafuta mwingine.
Yaani usipoteze muda.
Umenielewa sasa? Yaani kuna kitu natamani anielewe. Yaani inatakiwa kusiwe na muda wewe unakuwa huna.